Kwa hiyo asitokee mtu akataka kujichukulia sifa sasa hivi kuona kwamba.
Yanga hiko chuma kinachokuja mtaomba po. Uongozi wa Yanga umeweka wazi kuwa upo kwenye hesabu za kumshusha mshambuliaji wa kazi atakayeongeza nguvu katika kikosi hicho, jambo litakalowafanya wapinzani wao waseme yote kutokana na tabu atakayopata. Uongozi huo umeongeza kuwa kwa striker huyo ambaye watamshusha mabeki wa timu hiyo watakuja kujuta. Kauli hiyo imekuja baada ya mashabiki kupendekeza kusajiliwa striker hatari atakayekuja kuiongezea nguvu timu hiyo katika ligi kuu bara na ligi ya mabingwa Afrika msimu huu. Timu hiyo chini ya kocha mkuu Miguel Gamondi ina washambuliaji wanne ambao ni Clement Mzize, Kennedy Musonda, Hafiz Konkoni na Crispin Ngushi, huku kasi zao kwenye kucheka na nyavu zikiwa ni za kusuasua. Yanga imekuwa ikihaha kumpata striker zaidi ya Mkongomani Fiston Kalala Mayele aliyetimkia Pyramids FC ya Misri. Ali Kamwe ambaye ni ofisa habari wa Yanga amesema kuwa wana mpango wa kumleta mshambuliaji wa kazi atakayeongeza nguvu katika kikosi hicho. Kwa mujibu wa Ali Kamwe, wamesikia kilio cha mashabiki wao na wale wa timu pinzani Simba ambao hawana striker tishio katika msimu huu tangu alipoondoka Mayele. Ali Kamwe amesema kuwa wamesikia kilio chao cha wapinzani huku akiwataka mabeki wajiandae na balaa litakalokuja baada ya usajili wa striker mpya kukamilika. Ameongeza kuwa alipanga kufanya usajili wa striker katika msimu ujao, lakini kutokana na maneno ya wapinzani wamebadili maamuzi, sasa wanamleta Fasta katika dirisha hili dogo. Na nukuu maneno yake: hapa kwenye ligi tunafanya yote yale, huku kukiwa na zile kelele kwamba hakuna mshambuliaji mwenye kasi na anayefunga sawa, lakini nani anaongoza kwenye chati ya ufungaji wa mabao? Haya yote yanatokea, bado hatujamleta mshambuliaji wa kazi. Unadhani akija nini kitatokea? Hatupigi porojo bali kazi kwa vitendo. Angalieni kwenye chati ya ufungaji, nani anaongoza na kipi ambacho kinafanyika uwanjani. Tunawaamini wachezaji wetu na wanafanya kazi kwa kujituma, hivyo ni suala la kusubiri tu. Wenyewe wapinzani wetu wameulilia wembe, hivyo wajiandae na ujio wa striker huyo mpya ambaye anakuja kuiboresha safu ya ushambuliaji katika msimu huu. Hatukuwa na mpango wa kumsajili mshambuliaji katika msimu huu wa dirisha dogo, lakini kutokana na kejeli na maneno ya wapinzani kuwa hatuna striker wa maana, basi wasubirie ujio mpya katika usajili huu wa dirisha dogo. Muda wote tutamtambulisha striker huyo mpya ndani ya siku hizi 5. Tutakuwa katika wakati mzuri wa kumtambulisha baada ya usajili wake kukamilika. Tumepanga kumsajili mshambuliaji mwenye uwezo wa kufunga mabao zaidi ya 20 katika msimu mmoja katika ligi na michuano ya kimataifa, amesema Ali Kamwe. Kwenye chati ya ufungaji ndani ya ligi, namba 1 ni Stephane Aziz Ki mwenye mabao 10 kama ilivyo namba ya jezi yake. Ni kusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe unasubiri nini? Cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Mimi ni Sanifa Khalifa.